Kasoro wala hatujakosewa mahali popote. Unaitwa nani jina lako kamili?
Ah, Joseph.
Mjusi Yusuf.
Yusuf.
Mashallah.
Mathayo 1:18 19 hapo.
Oh, Mathayo 1:18. Ah, msafi. Sasa tena nini?
Uita mimi Yusufu bwana.
Ah, Yusufu mwana wa Daudi.
Bwana. Safi.
Naomba keti chini kidogo baba.
Ay, ay, ay.
Keti kidogo chini.
Suduri.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Nawe pia.
Yaani uchole hizi zote ambazo tumeongea na wewe, nina imani leo hata kazi yako nimekuwekea hapa kabisa.
Naam. Iko kwa hii gari. Inaningoja.
Ismaili.
Uwe saa hii biashara tunamaliza.
Fanya haraka bana.
Haya, sema bismi.
Hiyo ni Kijaluo ama Kikuyu?
Ismaili.
Nitakufundisha Kiarabu pia ujue.
Ismaili.
Ai.
Umeniingilia mimi.
Nianze na bismi.
Maana yake ngoja mpatie huyu kwanza nikuonyeshe maana yake.
Ah.
Haya.
Ungesema.
Yale maneno nilikuwa nataka nikwambie utamke ndio haya hapo. 17:3
17:3.
Yohana.
17:3 Yohana.
Yaani nilikuwa nataka kusema kwa Kiarabu angalau kutoka hapa watu wa KIBRA wajue leo Yohana, yani Yusuf ameongea Kiarabu. Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Haya, hayo maneno nataka tuseme leo kwa Kiarabu, uyajue tu.
Hiyo peke yake.
Hiyo peke yake nikupatie kanzu.
Nipate kazi. Kazi ngapi?
Ah, unataka ngapi? Tena tunakupa msichana wa Kinubi bikra, wacha kufa na moja kama tochi ya pikipiki.
Na ni warembo.
Ah, ni warembo. Sisi tunakupatia bwana.
Yale
Haya, sema bismi.
ngoja kidogo.
Ah, nimengoja.
Utanipata msichana namba ngapi?
Wewe unataka namba ngapi?
Niko na wa kwanza hiyo tosa.
Aha. Utaki wa pili?
Anaitwa nani?
Ajina mtajuana huko mbele mbele.
Adija
Haya, sema.
ama Fatuma.
Ah, Ochola, nikiangalia hivi naona wanakuona na wanatamani sana kuwa Muislamu, tukafungisha nikaa.
Sawa.
Unaona hata shekha amevaa kanzu, biashara kwisha. Eh?
Leo nataka kuvaa kanzu ya mama.
Ndio si mama. Haya, twende kazi.
Sawa.
Sema bismi.
Uniambie kwa Kijaluo.
Ah, Kijaluo sikijui.
Hiyo sitasahau.
Ah, sawa, Kijaluo sikijui. Mimi mwenyewe ni Mmasai.
Basi tafuta ambaye anitafute aloge Kijaluo, anajua Kijaluo nusu.
Sasa nasema hivi, nataka watu wa KIBRA wajue leo Ochola amejitahidi kuongea Kiarabu.
Na.
Kama mimi naweza ongea lugha ya Yesu.
Aha.
Mfano wake 5:15 wimbo ulio bora, na nikuletea kwa Kiswahili, nikuletea kwa lugha ya Yesu.
Na.
5:15 wimbo ulio bora, na hakuna Mkristo yeyote hapo KIBRA anaweza ongea lugha ya Yesu. Na sisi hatuchagui maswali, kama ni mwanadada ama wewe ni mwanaume, wewe ni mama, wewe ni mzee, kitu cha maswali kiko pale.
Hii ni mpya. Hii ni mpya. Hii ni mpya.
Tunakupisha tu maneno, sitakupasha tu maneno hapa. Wimbo ndio bora 5:15, alafu nakuongelesha lugha ya Yesu.
Ina uoni storage.
Ah, kwani mimi nakawianga? Ochola, kwa wimbo ulio bora kuko katika kitabu cha yaliyopewa Musa.
Zima tu. Zima tu,
Kwa hizo vitabu vitano. Siku huku nyuma. Haya sawa, mwangalie wimbo ulio bora. Nyinyi mnafungua Biblia yote bwana, kutoka mwisho mpaka nini? Mnatupotezea muda hapa bwana.
Sawa.
Wimbo ulio bora ngapi?
Haya. 5:15.
5:15.
Ndio.
Wanaandika maandiko matakatifu inasema 5:15 inasema miguu yake ni kama nguzo za marimari.
Safi.
16.
5:15.
16.
16 enda.
Inasema kinywa chake kimejaa maneno matamu,
Kinywa chake kimejaa maneno matamu,
ndiye mzuri sana pia pia.
ndio mzuri sana pia. Swali langu, nani ushaisikia jina lake linaitwa pia pia? Nani? Angalia haya maneno, angalia kwa Biblia anayepewa papa akienda kuapishwa ile Biblia anapewa. Sikiliza maneno yasema hivi: hikon mamin tadim fikuli ya Muhammad zebenini habosem ya Adam. Aya, Upate hapo jina Muhammad pia lishaondolewa. Mpe maiki sasa. Nataka kurudia maneno kwa Kiarabu vile mimi nimeongea lugha ya Yesu. Semaje?
Sasa umemaliza lugha ya Yesu.
Mimi ngoja kwanza.
Nataka kuambia moja, ongea hii lugha basi nipate ya Yesu pale aliongea.
Gani? Hiyo?
Si Yohana 3 uongee vile aliongea pale alafu niamini.
Yohana 17:3.
3. 3 tu 1 3.
1:3 Yohana. Lakini ukumbuke mimi nimekwambia leo unatoka KIBRA kama umeongea Kiarabu.
Dakika moja tu hivi.
Ah, kwani dakika mingi? Kidogo tu kwanza ni sekundi za kuhesabu.
Najua tu salamu aleikum alaikum wassalam.
Ah, hiyo.
Hiyo peke yake.
Wapi?
Ochola. Anza fanya mazoezi sasa, anza kufanya mazoezi ukutane na mzee.
Yohana
Angalau nyoshe nyoshe misuli.
3:1 1 2 3.
Mimi namhakikishieni.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Aha. Ndio.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Aya, sawa.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio. Mpe huyo maiki sasa.
Asante.
Nguruwe inajikaanga na mafuta yake.
Sawa sawa.
Jenga hoja hapo.
Sawa.
Tupatane mbele mbele. Na usitoroke ile andiko linafanyia operation moja kwa moja. Soma, hebu fafanua.
Oh, wewe ndio daktari wa maandiko.
Mimi si hatari wa maandiko.
Wewe daktari wa maandiko. Unataka kuifanyia operation. Sawa sawa, usijali.
Nimenyamaza. Nimenyamaza.
Asante. Yesu mwenyewe akaambia Nikodemo ya kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona hata kuingia aone ufalme wa Mwenyezi Mungu, hawezi.
Unajua alikuwa anamaanisha nini?
Tulia kwanza,
Unajua alikuwa anamaanisha nini?
ninajua.
Unajua alikuwa anamaanisha nini?
Yaani hujui?
Alikuwa anamaanisha nini? Mimi nataka unifundishe. Yaani wewe kutetea Ukristo hapa ni sawa kwenda kunena msumari wakati umenyoa kipara.
Sawa.
Endelea.
Alimaanisha hivi Warumi 3:3.
Nataka kila andiko usifungue andiko la pili mpaka tumalize la kwanza.
Ninaeleza hiyo.
Unajua nimekuja kugundua wewe unapenda kwenda huku na huku. Tumalize hili la kwanza kwanza. Hili tulimalize, tutafuta andiko la pili. Alikuwa anamaanisha nini?
Ulikuwa unaitwa nani yule?
Mimi Saidi.
Saidi. Saidi, sikiza. Maandiko iko sawa. Hakuna siku unaweza ama hata niwaje nisome 3:5 kitabu kinaitwa Methali 3:5, na usisahau hiyo tena.
Wewe kule unataka kusema ngoja.
Usisahau ili rudi pale.
Unataka kuniambia nisitumie fikra za akili zangu. Si unataka kunipeleka?
Hawaji soma tu, sio hivyo.
Si unataka kunipeleka huko?
Iko tofauti.
Mpe asome, mpe asome.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Ila nisifanyeje? Mpe maiki.
Unataka itegemea akili kutafsiri.
Mimi sitegemea akili zangu, nataka unifafanulie ile andiko lilikuwa linamaanisha nini.
Ndio hiyo sasa, usiwahi tegemea akili yako kueleza ile aya. Hata wewe usitegemee akili yako, tutumie aya kueleza aya.
Mpe maiki. Mpe maiki asome hiyo aya uliitoa ya kwanza.
Sawa.
Mpe maiki asome, kwani imefutika? Wewe unaenda kujificha kwa shamba la njugu wakati mgongo inaonekana, utapigwa unyonyo na polisi.
Yohana 3:1-2-3 inasema Yohana, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Aya, hebu nieleze andiko linamaanisha nini?
Asante bwana Saidi. Ukipata hii habari utakuwa mmoja kwenda mbinguni na utakuwa mfuasi wa Kristo kweli kweli.
Ndio.
Na ukikataa hii andiko baada ya kupata maana yake, hakika huendi mbinguni hata mahali umeadhibiwa.
Mimi nataka nimpate Yesu.
Sawa, Wakolosai 2:12.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wakolosai 2:12, wajieleze.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, usinipeleke mbio. Nasema hivi, Hayo maandiko yatoe yote yafike 200, lakini mimi saa hii nataka unipeleke kanisani, sawa? Kwa sharti lifuatalo. Nisikilize vizuri, huko nakokwenda nafikiri utanitolea maandiko zaidi ya 800 na watu hawataelewa unachokizungumza.
Twende
Sasa jibu hili swali nataka kuuliza mimi, sawa?
juu ya hiyo hoja ama kando.
Sikiliza Ochola, nakwambia ile andiko ulilitoa, nitaka kufanya operation, wewe unataka kuniongeza maandiko mengi, mimi sitaki kwenda huko. Hiyo hoja yako unayosema wamesema yule mwana nani,
Aya 3 huku sikia.
mimi nimesikia, ndio nikasema tukisema nafanya operation hii andiko utalitoroka.
Arudie mara ya tatu, aya ya 3 amesahau.
Sasa sikiliza, mimi nimekwambia hivi kwa sababu nataka kumwachia Hamza maiki. Siku zote nimekuwa hapa nikihubiri kuhusu Uislamu na Yesu, tukasema alikuwa Muislamu mwenzetu. Yesu hakufa msalabani, na Yesu si mwana wa Mungu, na Yesu si Mungu. Mimi nataka unipeleke kanisani kwa andiko tu moja peke yake ukinitolea. Wewe si Mkristo?
Sawa kabisa.
Wewe ni Mkristo? Safi. Sikiliza vizuri, swali lilienda shule.
Uliza swali.
Angalia, swali lilienda shule. Wewe umesema ni Kristo na unamfuata Yesu, sawa?
Sawa?
Unamwamini.
Ndio.
Sasa basi, kuna makanisa moja linaitwa Jehovah Witness, kuna Maximum Miracle Center, kuna Anglican, kuna SDA, kuna African Work,
Mimi naenda kuchukua kamera, naenda kuchukua mic, itabidi
Divine.
lakini minimum hatuna. Katika makanisa yote, ni kanisa gani aliingia Yesu ndio mimi nikiingia kwa Ukristo unipeleke?
mbona sitaki sana, mwache
Biblia ndio hii hapo. Swali langu ndogo tu rahisi.
Sasa ile umeepa
Lile sijahepa, nakwambia.
vizuri.
Sijahepa.
Si ufanye pariso ya juu ya ile ulisema utafanya pariso. Tena umeruka
Nimesema nikifanya operation umeanza kunitolea maandiko mengi.
nipe mic.
Mimi nikasema tu nijibu hili swali langu ambalo nimekuuliza.
ambayo hutaki.
Mike nampa Hamza ndiye anakuja hapa mwalimu wangu. Hebu nataka niwe Mkristo. Na tena mkiona hapa mkokoteni ikipita, mnasa hiyo mkokoteni ili yani nipatizwe na hiyo maji ya mkokoteni. Ochola akinipeleka wapi? Kanisani. Ni kanisa gani Yesu aliingia ndani alafu wewe ukamfuata humo ndani ya kanisa?
Sika
Nipe andiko.
Saidi. Ukisalemewa unarukaruka hivyo.
Mimi utaniita mara 30.
Wacha nikwambie maana ile aya, alafu basi nikujibu.
Sawa.
Wakolosai 2 ama Yohana 3 mahali Wakolosai 2:11 12. Hebu sikia hiyo jawabu yako. Soma.
Wakolosai 2 ama 12, 2:12 inasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Inaendelea kusema na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Hiyo.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Haya.
Umepata jawabu katika Yohana 3:3.
Ni kufufuliwa na nani?
Ubatizo umefika saa ngapi?
Mulibatizwa pamoja naye na Kristo.
Kufufuliwa na nani?
Na Kristo.
Na Yesu.
Ndio.
Yesu alikufa.
Usiruke hii aya bwana, utaruka hapa.
Siruki. Sasa nitafufuliwa vipi na mtu mwenye hajakufa?
Hoja ni juu ya Yohana 3:3 ambayo ndio batizo.
Mpe wa maiki.
Nipe mic,
15:12 wa Korintho wa pili.
Wakorintho wa pili
nipe mic. Tatizo lako ni nikwambie nipe mic, nipe mic. Najua
ngapi mwalimu?
15:12. Sasa Yesu anatuambia ataenda kufufuliwa na Yesu. Yesu mwenyewe hajafa.
15:12 Wakorintho wa pili.
15 15.
Wakorintho wa pili inafika 13.
Wakorintho wa kwanza 15.
Wakorintho wa kwanza 15:12.
Wakorintho wa kwanza
Ochola, verse ziko mingi kwa kichwa.
15:12 inasema, basi ikiwa Kristo Anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Ndio. Aha.
Inaendelea kusema, lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Ndio. Endelea.
Inaendelea kusema tena, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Nimepata kabisa.
Umepata? Haya, sawa. Lakini swali, ngoja.
Una
Mimi ndio nimetoa andiko, sawa? Nilingojea nifanyie operation. Mimi sirukaruki na si kawaida yangu. Na mimi sijui kukasirika Ochola. Mimi ndio sura yangu. Sura ni mbaya, roho safi kama kwenda mbinguni. Sawa?
Usijipigie debe.
Wewe ama Wakristo wanaamini Yesu alikufa akafufuka siku ya ngapi?
Naam. Ya tatu.
Siku ya tatu. Sawa?
Twende.
Mimi nikisema na Biblia ikisema, tupate mimi ama tupate Biblia?
Tunapata Biblia.
Kwa mujibu wa Biblia 15:12 wanasema kama kiama cha wafu hakijafanyaje?
Eleza.
Nimeuliza kama kiama cha wafu hakijafanya nini?
Eleza umemaliza baba.
Mpe maiki asome. Unaona andiko limefutika.
Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu,
Wakristo wanahubiri kwamba Yesu alifufuka katika wafu. Endelea.
mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Sasa kwanza kumbuke Kiswahili, kuna kiama ya mtu mmoja na kuna kiama ya wafu, watu wengi. Sawa? Ochola, tuko pamoja? Endelea.
Inaendelea kusema, lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Mpe maiki. Kama hakuna kiama ya wafu, wafu ni wengi ama ni mmoja?
Wengi.
Ni wengi.
Na
Siku ya kiama ni siku gani?
ya mwisho ndio.
Siku ya mwisho. Mnapohubiri ya kwamba Yesu kafufuka kwa mujibu wa Biblia, mnaongea ukweli ama mnaongea urongo?
Naam. Tuulize Biblia.
Mpe maiki amaliza, andika jaisha.
Ah, sawa.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Ndio. Mpe maiki.
Leta mic.
Wanasema kama kiama cha wafu hakijafanya nini, hakijafika, basi wengi wao wanahubiri wanasema Yesu alifanya nini?
Hey. Hey. Alikufa.
Alifufuka. Sawa?
Ehe.
Wewe mwenyewe kwa mujibu wa, sitaki nikuchukulie maneno, umesema mwenyewe kiama ni
Hey. Ya mwisho.
siku ya mwisho imefika tayari bado.
Bado.
Sasa kama haijafika kwa mujibu wa Biblia, Yesu hajafanya nini?
Haya. Hiyo ni swali linahitaji majibu. Ngoja ujibiwe.
Mimi? Haya.
Ili wale wanaosikiza wasipotee. Anzia 50 hapo hapo kitabu Wakorintho wa kwanza 15:50. Soma soma twende ndugu yangu msomaji. 50 ndio hii imefunguka. Teremka pole pole.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haiwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika.
Aha. Ndio. Aha.
Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Iko sawa, twende.
Inaendelea kusema, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa,
Wapi? Endelea.
wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Haya.
Endelea, endelea.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wakufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika, na huu kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Haya. Chukua maiki.
Nikuongezea pili ili uridhike kabisa.
Ngoja kwanza. Subiri.
Niongezee akili peke yake.
Ochola, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Nikuongezea akili peke yake.
Subiri kwanza. Mpe maiki arudie ile andiko.
Sawa.
Yaani wewe Ochola. Sawa. Ochola, hebu rudie ile andiko lenye amesoma.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutoharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa.
Atulia. Na wafu watafufuliwa. Imelia mabado.
Ngoja kwanza.
Bado.
Ochola, Ochola, unaongea na mimi.
Takbir. Allahu Akbar. Bado.
Unaongea na mimi. Na parapanda italia na wafu watafanya nini?
Watafufuliwa.
Yesu kwa
Ngoja. Ngoja kidogo. Wewe utafufuliwa.
Haya. Ngoja subiri kwanza.
Ujibu kwanza. Wewe utafufuliwa.
Haya, mngojee mwalimu wako.
Jibu kwanza.
Mpe huyo. 15 44, 15 44 Wakorintho wa kwanza.
15:44, 15:40
15 44 Wakorintho wa kwanza, anzia 42.
inasema 42 inasema kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu,
Unasikia? Kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu,
hufufuliwa katika kutokuharibika,
hufufuliwa katika kutoharibika,
hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari,
hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari,
hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, hupandwa mwili wa asili,
hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, hupandwa mwili wa asili.
hufufuliwa mwili wa roho.
Mpe swali inakuja, Yesu alipokufa kwa mujibu wako alipandwa mwili wa asili, sawa?
Sawa. Twende.
Alafu akafanyaje?
Akafufuka.
Alipofufuka alikuja na mwili wa roho?
Alipofufuka, tuulize andiko.
Uliza,
Asante. Asante mwalimu ame sasa ngoja ujibiwe vizuri sana. Unijibiwe safi na utege masikio. Ninaposoma ikianza tu hivi, kama utajibu utaambia Wakorintho, Wathesalonike wa kwanza 4:13. 4:13. Ndio.
4:13 Wathesalonike inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao walio.
soma vizuri.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twamwamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Mpe.
Ngoja maliza andiko.
Swali langu Ochola, swali langu lilielewa?
Ngoja maliza. Unajibiwa hapo kabisa.
Ulilielewa swali langu?
Kabisa. Ngojea usimalize.
Hebu nisomee 24 24 36 Luka.
Na hapa tunarudi tena huku.
24:36 Luka.
Wewe unataka kuja kuongea hapa zisivyo. Wewe unataka kudanganya watu, bado watu hawajakufa, mtu anafufuka vipi? Kwa lugha ya Yesu, si kwa lugha yetu.
24:36 Luka
Yesu mwenyewe ndiye anasema nini?
inasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo,
Walipokuwa katika kusema habari hiyo,
yeye mwenyewe alisimama katikati yao
Yesu alikuja akasimama katikati yao.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Nini? Amani iwe kwenu.
Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Ehe. Nini? Sana.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Nini? Mbona mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Tazameni mikono yangu
Tazameni mkono yangu na miguu yangu,
na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Nishikeni, shikeni
Nitachita chini
muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona.
lakini mpe. Yesu anasema roho haina mwili kama nini?
Mnavyomuona
Ina maana ukimwona mtu ambaye kwa madai alikufa akafufuka, anafaa kuwa ni nini?
ni mtu ama ni Yesu?
Kwani
Tofautisha Yesu na mtu.
Yesu ni nini? Kwani Yesu ni nini?
Tofautisha Yesu na mtu.
Kwani Yesu ni nini?
Wewe
Yesu ni nini?
tofautisha mtu na ye.
Ndio mimi nauliza, kwani Yesu ni nini?
Mtu gani ambaye tokea uone ambaye umesema ni nani?
Ndio mimi nauliza, kwani Yesu ni nini?
We, tofautisha mtu na Yesu.
Yesu ni nini?
We, Yesu ni Mwokozi.
Ama yeye ni nani? Kwani kuwa Mwokozi ndio hafi?
Si ni Mwokozi?
Ndio hafi?
Alifufuka.
Ni mtu.
Mtu akikufa hawezi kufufuka, hawezi kukutana na yeye tena.
Yesu ni mtu. Yesu ni mtu.
Ni Mwokozi, ni Mwokozi.
Ni mtu. Mpe huyo. Mpe huyo. Mpe huyo. 8:40 Yohana, ile ilikuwa unasomewa sasa.
8:40 Yohana, 8:40 Yohana, 8:40 Yohana. Kwa wanaandika maandiko matakatifu wanasema 8:40 inasema, lakini
Rudia tena.
sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ehe. Rudia tena.
Lakini
Rudia tena.
sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mpe. Yesu nini?
Nikujibu. Ngoja tu nijibiwe.
Kwa mujibu wa andiko hilo Yesu nini?
Ni mtu sawa?
Ni sawa.
Sawa.
Haya sasa, sasa mpe.
Basi turudi pale tulikuwa. Sasa turudi kule tulikuwa.
Mpe huyo. Mpe 24:36 soma. Mpaka utaelewa, utakuja kudanganya watu hapa.
Yohana Luka
Wewe ndio nilikwambia
24:36.
jana, mwalimu wangu alikwambia wewe unafaa usilimu, acha kudanganya watu, umekula sana sadaka zao. 24:36.
Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Yes. Ndio. Nini? Aha.
Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Kwa sababu gani? Wakidhani ya kwamba wanaona roho. Ndio kwa sababu nimekutolea andiko hilo 15:40, kinapandwa mwili, kinachotokea kinakuwa nini? Mpe.
Leo umesema basi. It is biblical.
Mimi si pasta. Pasta ni waongo kwa mujibu wa andiko.
Sawa. Umemaliza sasa.
Kinachopandwa kama ni mwili kinatokea nini?
Ni roho.
Roho.
Ndio.
Sasa mpe.
Sawa.
Endelea.
Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Ehe. Nini? Ehe.
Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Nini? Sana.
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Nishikeni, shikeni.
Touch me, touch me. Mpe. Roho iko na mwili.
Si umeona?
Roho iko na mwili.
Si umeona wazi?
Roho iko na mwili.
Haina.
Mpe. Endelea.
Inaendelea kusema, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona.
Nini? Sana.
Inaendelea kusema, mimi kuwa nayo.
Ehe.
Na baada ya kusema hayo,
Baada ya kusema hayo,
aliwaonyesha mikono yake na miguu yake.
kisha
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
ehe, ehe, nini? Mna chakula chochote hapa? Ehe.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa,
Akafanyaje?
akakitwaa akala mbele yao.
Alikula samaki kama vile Waislamu wanavyokula samaki. Je, mmeshinda kula nguruwe? Mpe. Alikula samaki kama vile Waislamu wanakula samaki.
Sawa.
Subiri kwanza. Yeye kama mwanadamu ambaye hajakufa alikula baada ya kuwa walidai amefanyaje?
Amefufuka.
Nauliza, roho inaweza kula chakula?
Si umesema vizuri?
Roho inakula chakula?
Roho.
Si umesema vizuri hapo? Alikula, akakula vizuri samaki.
Roho inakula ni chakula.
Unaonaje?